Na leo naweka wazi, usiseme kwamba Sheikh Ahmadi bin Ngoy kasema hivi. Mimi nanukuu hadithi ya Mtume, na kama nitakuwa nimeitafsiri makosa, aje mtu kunisaidia kuitafsiri hii hadithi ili na mimi nipate pia kufaidika. Hadithi ya Mtume Muhammad atuambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyasil rahimahu. Mtume angesema mayu'minu billahi wal yaumil akhir angesema kilugha ingeenda, lakini man kana yu'minu billahi, man kana, hii kana hii kwa maana ya kainuna. Kuna kana ya mumathil, kuna kana ya rahil, kuna kana inakuja kwa nasi. Sasa hapa kana hii ni mumathil. Man kana yu'minu billahi, hii ni mumathil, kwa maana yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu muda huu na zama zitakapokuja, ili ujue kipimo chako cha imani kama kipo sahihi, kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu na unaamini siku ya mwisho, faliyasil rahimahu, aunge nini? Aunge kizazi. Kadhia hii sasa, hii kadhia tunaileta kiaksi mantikia, tunaileta sasa kinyume chake, ambaye kwamba haungi kizazi au haungi kindugu, amekata undugu. Ikiwa wewe huna imani kwa Mwenyezi Mungu na ni kuwa wewe huamini siku ya malipo. Sasa kaa ujiulize, mimi nimeondoka duniani hali ya kuwa sina imani kwa Mwenyezi Mungu, na nimeondoka duniani sikuamini siku ya akhera, siku ya malipo. Je, mimi nitapokewa kwa mapokezi gani kule napokwenda? Nadhani hapo jawabu nalo. Usije ukaleta masala kuuliza, shekhe, mimi nimegombana na ndugu yangu, nipo katika swaumu, vipi funga yangu, Mungu ananisamehe? Imani itapatikana vipi ndani ya Ramadhani, ndani ya miezi yoyote? Wewe uzungumze na ndugu yako. Sasa wewe upo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, umekaa na saumu yako, unasoma Qur'ani yako, unaswali swala zako, unaleta uradi zako, lakini ndani ya moyo wako una chuki na ndugu yako, mmekatana, umemkata undugu, alafu upo kwenye swaumu. Usiulize ibada zangu zinakuwa vipi. Mimi nakwambia ibada zako ni abawa mansukh. Ibada zako unazozifanya hazina athari yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Wewe vipi unafunga? Unasoma Qur'ani? Wewe unasoma Qur'ani, unashinda unasoma Qur'ani, alafu unatarajia utapata thawabu, aliyakuwa una ndugu zako huzungumzi nao, una ndugu zako unawachukia, una ndugu zako umekata undugu. Unafikiri ni malipo gani unaweza kuipata kwa Mwenyezi Mungu? Wewe unasoma Qur'ani ili lengo lako upate thawabu, kumbe Qur'ani kwa wakati ule inakupa laana ya Mwenyezi Mungu. Wewe una chuki na ndugu yako uzungumze naye, kisha upo katika saumu unafunga nini ndugu yangu Muislamu? Haya ndio matatizo makubwa sana. Mtu ana kinyongo na ndugu yake, ameweka chuki, amemkata ndugu yake, amekata kizazi, hasamehewi. Hayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na kutuongoza tupendane.